Naitwa Edward Robert Rioba, mkazi wa Tabora hapa.
Umefika tangu saa ngapi hapa?
Toka saa 11 tuko hapa, ila utaratibu ni mbovu, upatikanaji wa tiketi umekuwa wa shida. Ona umati wa watu uliopo hapa, wote tunahitaji huduma ya tiketi. Sasa hali inakuwa sio nzuri kwa muda huu. Hey, watu nataka tuingie uwanjani tuone mpira tuone burudani. Sasa matokeo yake hali kama hii inakuwa sio.
Tatizo nini wanasema huko mbele?
Wao wenyewe ni huduma wao, utaratibu wao sio mzuri, utaratibu sio mzuri.
Kuna vituo vingapi hapa?
Hapa kuna kituo kimoja kiko hapa, kuna vituo vingine hatujui utaratibu koje huko. Yeah.
Wow. Ndio tuongee na wadau wa Yanga hapa.
Usafi kwanza.
Unaitwa nani?
Naitwa Casto. Casto Simpasa.
Ndio.
Ndio.
Umefika tangu saa ngapi hapa?
Toka saa 12.
Na utaratibu unaonaje huo?
Yaani utaratibu umenishinda hapa, foleni kubwa, afu mashine sijui iko moja. Umeona? Nakuta mtu mmoja ana tiketi zaidi ya watu 10 mpaka wakatie wote. Nakuwa shida kwa wengine.
Unahisi unaweza kupata tiketi?
Nitapambana nipate kwa sababu nina hamu ya kuangalia mpira. Ndio.
Unatoka sehemu gani?
Sikonge.
Umesafiri kutoka Sikonge, umekuja saa ngapi?
Saa 12. Nimetumia pikipiki, usafiri wa pikipiki, si unajua? Ndio.
Bwana, shukrani sana brother.
Jina langu naitwa Leni Steven Mela.
Umefika saa ngapi hapa?
Hapa nimefika kwenye saa 12.
Wewe umetumia utaratibu gani? Una tiketi za tayari?
Nimefika tu mapema, lakini baadaye nimeona kama utaratibu umekuwa sio mzuri. Tulikuwa tumezoea siku za nyuma yale makaratasi, lakini utaratibu umekuwa kidogo una changamoto. Watu kama unavyoona ni wengi na wanajitahidi kutafuta, na kama unavyoona vurugu inakuwa kazi. Labda utaratibu siku nyingine uboreshwe, tiketi zikatwe mapema kabla hata labda baada ya kabla hata siku 3 au 4 itakuwa rahisi.
Lakini umepata tiketi?
Nimepata tiketi.
Kwa hiyo uhakika uwanjani baadaye?
Yaani ninao uhakika kabisa.
Wewe ni mwananchi au biashara?
Mimi sio mwananchi, mimi ni Simba. Leo
Mimi kwa jina naitwa Shabani Juma Saidi, natokea Chemchemu hapo Tabora. Mfumo wa tiketi kwa kweli, chama cha soka hawajatutendea haki. Tumeenda Big Brother pale, tumekuta foleni mistari miwili, bado tukasumbuka, tukaenda mpaka Kitete. Tumeenda Kitete tumekuta kituo kimefungwa, kingine walisema kiko stendi mpya kimefungwa. Tumekuja hapa Uwaziri tumekuta japo mstari mmoja, lakini na wenyewe mstari mrefu bado, yani ni kuhangaika. Tulichokuwa tunaomba hata tilipu nyingine watu angalie vituo viwe vingi, wasiwe wanafunga, kwa sababu vituo vikiwa vingi, sisi mashabiki tunapata wepesi wa kukata tiketi na kuingia mapema uwanjani. Hasa leo hii mimi shabiki nikikosa tiketi lazima nafsi itaniuma. Yanga naipenda, alafu leo nikoseje tiketi bila kuona mpira? Kwa hiyo watakuwa hawajanitendea haki. Kwa hiyo tunawaambia chama cha soka siku ingine au mara nyingine ikijirudia, basi watuwekee vituo hata 7, kwa sababu wameshaona mashabiki ni wengi huku, tuna uhaba wa mpira. Kwa hiyo tunapopata hivi kama Simba inakuja au Yanga inakuja, mashabiki tunakuwa tuna moli tuende tukaangalie uwanjani, sio labda mashabiki wadogo. Kwa hiyo tuangalie kwa hilo.
Una matumaini yote kupata tiketi leo?
Matumaini kwa kweli ni 50%, lakini 50% hamna, kwa sababu nikiangalia foleni ni kubwa, sidhani kama nitapata tiketi.
Ni gemu ya wananchi Da Young African leo anacheza na Biashara hapa Tabora katika uwanja wa Hassan Mwinyi. Hali hii ndio jinsi inavyoonekana hapa katika vituo vingi hapa mjini. Hapa ni moja ya kituo kimojawapo kikiwa katika karibu na ofisi ya chuo cha Uwaziri Tabora, na CG Online TV tuko karibu kukuelekeza yale yanayoendelea hapa. Taratibu ndio jinsi ulivyo, lakini tunaelezwa kwamba vituo vingine hali ni mbaya zaidi ya hapa. Nini kinaendelea? Endelea kutazama na kuifuatilia CG Online TV. Kwa niaba ya mpiga picha Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.
Naitwa Jackson Renato Simulia.
Unatoka sehemu gani?
Natoka Sikonge mjini.
Tuambie umefika saa ngapi hapa na unaonaje taratibu?
Nifika kama mishale ya saa 2 hivi. Taratibu ni mgumu sana, foleni imezidi sana. Ndio bwana.
Unahisi utapata tiketi?
Kwa matumaini hapo nitapata tiketi. Mshahara Mungu atasaidia.
Lakini ndio hivyo utabidi usote sana.
Nitasota sana ila mshahara naomba sana Mungu atanijalia nitapata tu tiketi.
Kwa majina naitwa Omari Saidi, natokea Urambo, mtaa Block Q.
Nimefika hapa saa 2 asubuhi. Utaratibu sio mzuri sana kwa sababu watu ni wengi na vituo vya kukatia tiketi ni vichache. Watakiwa waongeze vituo vya kukatia tiketi ili watu kurahisisha, kwa sababu muda wa mpira ni saa 9. Sasa kama ni saa 9 hapa lazima mtu apate muda pia kwenda kujiandaa, anywe chai, apate chakula cha mchana kabla ya kwenda kuangalia mechi. Sasa tukisema tutoke saa 9 hapa, maana yake hatuna muda tena wa kwenda nyumbani, maana yake moja kwa moja kwenda uwanjani. Kwa hiyo tunaomba watuongezee vituo vya kukatia tiketi, maana uwanjani ni wengi kuliko hapa. Sasa najikuta kwamba inakuwa sio vizuri kutokana na mazingira, mtu ametoka mbali aje angalie mpira alafu angalie na kwenye banda la umiza, na kati ni bora angekaa nyumbani wilayani kwake akaangalia akatoa shilingi 500 kuliko kupoteza gharama kuja huku kuja kuangalia mpira kwenye banda umiza mkoani Tabora. Kiukweli utaratibu sio mzuri. Labda tusubirie mpaka muda watapoamua wenyewe, maana hatuwezi kujua mwisho wa siku watabadilisha uamuzi gani.
Matumaini yapo lakini.
Matumaini hapo, ndio maana nimeendelea kukaa kwenye foleni.